E bana, niko na Ferooz mkali mkongwe na yupo kwenye Legend Tour. E bana, my brother, mmezunguka tayari mikoa kadhaa, unaizungumziaje tour, experience gani, vitu gani mlimisi na mmekutana navyo kwenye basi lenu?
Yeah, tumemiss kwanza moment ambayo tulikuwa tukizunguka mara nyingi. Jue ukiona hii timu ambayo tunazunguka kwenye Legends Tour ndio timu ya asilimia kubwa ndio tunazunguka katika matamasha makubwa, katika mafiesta, manini, matamasha tofauti ambayo yalikuwa yanajulikana makubwa. Matamasha ya Bongo Records Tour nakumbuka. Kwa hiyo ni moment ambayo imenikumbusha tena, nipo na washikaji zangu, nipo na ndugu zangu, wakina Sele, wakina Nature, wakina J Mo, wakina Dazi, tuna kama hivyo pamoja tena P Funk Majani. Kwa hiyo inanikumbusha mbali sana, na hata ninapokutana na washabiki wangu ni moment ambayo kwa kweli ni miaka almost kama 15 au inaweza kufika hata 20 nyuma.
Safi. Tumeona kuna mengi tunaona katika Arusha, Moshi na sasa hivi tuko Babati Manyara. Wategemee nini watu wa Manyara kwa Ferooz ambaye amerudi sasa hivi amebadilika, anaenda sawa na vijana wakitaka michupa mipya naye analeta machupa mapya?
Yeah, ndio hivyo Babati tumewaletea burudani, kwa hiyo waje, na kama hivyo ndio maana tumeamua kufanya bure, hakuna kiingilio, kwa sababu washabiki wetu tunawajua kwa asilimia kubwa. Kuna washabiki ambao hawawezi kuafford wakati mwingine hata kiingilio, hali zao za chini, na umeona. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini na Super Brand na Strong Gin wakaona bwana, kama vipi tuwaletee burudani isiwe hakuna kiingilio kabisa, ni bure. Kwa hiyo mtu usije akasema bwana, bwana kiingilio kimenifanya nishindwe kwenda nini. Yaani kiingilio ni miguu yako tu. Kwa hiyo washabiki waje Babati, tumewaletea burudani. Washabiki wa ma legend, muziki wa kitambo tunataka tukumbushane, tuimbe tena kama zamani, miziki yetu ya kitambo tukumbushane na hawa ma Gen Z pia waje, wasanii wa Babati, mastaa, watu maarufu, watu mashuhuri wote tukutane hapa katika viwanja vya Tanzanite kwa raha.
Sawa, lengo la Bongo Records kufanya hivi mnaona linafikia malengo yenu au lina mule, yani mnayaona malengo yenu yanatimia kupitia hii kitu ambayo Bongo Records imeamua kufanya?
Tunaiona kwa sababu kwanza tunaona mwamko mkubwa sana wa watu, na vile vile ni vitu ambavyo tulikuwa tunakutana na request nyingi. Kwanza hata watu wanasema kwa nini msifanye tour zenu, kwa nini msifanye tour za Bongo? Tulishafanyaga tour lakini tukawa kama tumeishia kati. Kwa hiyo ni kitu tunachoona kina impact kubwa ya, na vile vile tuna vision ambayo tunaiona mbele itatuletea mafanikio makubwa wanaweza kusema, kwa sababu tayari tunarudisha mziki wetu, tuna recruit tena, tunarudisha mziki wetu, na vile vile hii inaweza ikawa ndo safari ya kwanza kujulikana na Gen Z na kutoa tena track zetu zingine, watu wakatuelewa zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, tunaona kuna vision kubwa mbele.
Sawa, juzi kati tuliona uko na Chameleone Uganda na mkafanikiwa kama kutoa wimbo wenu wa Teamo. Mapokezi yakoje na ulirekodiwa kabla au wakati umeenda hivi juzi kati?
Wimbo wa Teamo ulirekodiwa baada ya mimi kwenda Uganda, kwa sababu kabla ya hapo Chameleone alikuja Tanzania, so tukakutana, tukafanya track kama mbili na producer Hunter, tukafanya track kama mbili. Baada ya hapo akaniambia bwana, nitakuinvite Uganda. So akani-invite Uganda kwenye uzinduzi wake wa Legend in Gold, nikaenda pale. So nilipofika kule tukapiga track faster faster, na kwa sababu nilikuwa nakuja kuiwahi tour ya Legend in Tour huku, so sikuwa na time sana ya kukaa kule Uganda, ikibidi tu shoot na video moja kwa moja kwa faster, ndo tukaachia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikifanya ndani ya almost ndani ya siku mbili tatu. Ya, na mapokeo yake vile vile ni makubwa, na nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo ya Teamo ni makubwa kwa sababu unaona almost sana nje ya nchi, hata hata kwenye comment Rwanda, Burundi, Congo, kote wanapata mziki na wanaona kabisa ni mapinduzi ya East African.
Kule Uganda vipi mapo wana ulivyopanda kwenye stage na nini?
Ya, watu wanakubali sana, watu wanakubali ingawa sikuperform nyimbo zangu zote kwa sababu nilienda tu kama kumpa shavu tu mwana kama hivyo, na vile vile kama tulikuwa na project za kufanya, sababu tuliplan tukashoot ngoma ambayo tuliipiga huku Tanzania. Tulikuwa tumeplan tukashoot, lakini tulifika kule tukabadilisha mawazo, tukapiga ngoma nyingine, tukashoot chupa nyingine. Kwa hiyo project bado zinaendelea. So pale sikupiga ngoma nyingi, nilifanya tu Bumbu Clat, tuliperform tu ile Bumbu Clat, nikafanya kwenye chorus ile kumbless mwanangu ya, na kufanya kama just kama kapela za hapa na pale, lakini ilikuwa bang sana, na hata kwenye zi club tulikuwa tunazunguka, watu walikuwa wana hype sana, wanakubali muziki wa Kitanzania.
Safi, nilikuuliza kwenye swali moja kwenye radio, kwenye page, kwenye Amplify page 1 kuhusu Solo kutokuonekana kwenye video ya Mabosi, na watu wakaendelea kuhoji zaidi, ni kwa sababu saa Solo yuko nje, kwa nini hamkutafuta mtu mwingine awepo kuliko kuikata verse yake kwenye hii video ambayo mmekuja kuirudia?
Tuliona itakuwa haina uhalisia kwanza sana, alafu vile vile haitokuwa na maana kwa sababu ujue muziki sasa hivi unabadilika, kuna mambo mengi. Hata Solo Thang anaweza kusema asifurahie, akasema kwa nini mmemweka mtu mwingine. Kuna mambo ya copyright sasa hivi, mtu anaweza sema hata bwana akasema hata akasue, kwa nini mfanye hivyo? Umeona? Kwa hiyo tukaona kwa kitendo cha faster faster ni bora tuipunguze nyimbo, kwa sababu pia nyimbo ilikuwa ni ndefu na dakika almost 7. Kwa hiyo tukaangalia tukaona na muziki wa sasa hivi jinsi ulivyo, kupata airtime kwa dakika 7 inakuwa ni ngumu mtu kusema hebu aicheze afu tena airudie tena, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukasema kutokana na hizo zimetokea labda sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, basi wacha tuipunguze, lakini tufanye to be continued kwamba next time ndio tukashoot video tukamalizia na tukio, kwa sababu bosi, wimbo kama bosi nina vitu vingi vya kufanya na bosi, bado nataka kushoot na movie nini, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye wimbo wa bosi. Lakini kwa kifupi tuliamua tu kufanya hivyo kwa kupunguza time, na vile vile tukaona kwa sababu Solo ilikuwa ni vigumu kumpata, tukaona itakuwa busara kumweka mtu mwingine.
Okay, Chino vipi, mlimalizana tayari?
Chino tumemalizana ya. Tumemalizana Chino.
Kwa mambo ya mahakamani, mambo ya nini hamna.
Kesi imeshaisha. Sasa hivi nina kesi na mtu mwingine tu ndio inaendelea, hivi karibuni mtaisikia.
Okay, nani wewe?
Na Slide Digital, Slide Visual, yeah.
Max.
Yeah, MX Carter.
Kuna namna mambo ya fedha fedha, ni kwani mlikuwa mnafanya naye kazi?
Yaani hiyo kesi ndio ilianza kabla hata kesi ya Chino ambayo nilishaenda mpaka COSOTA, kuna kipindi mliona iliposti nini, kwa hiyo ni kesi ambayo inaendelea, na ingawa inaenda taratibu, lakini naamini nitakuja kupata tu haki yangu.
Wewe haki yako kubwa unaitafuta kwa Slide Vision ipi?
Ndio maana nasema pia siwezi kuongea vitu vingi kwa sababu nitakuwa kama naanza kuongea, kwa sababu tayari vitu vipo kwa mwanasheria na tumeshawatumia barua ya kuambia vitu gani walivyokosea ambavyo tunahitaji demand. Kwa hiyo kesi, kwa sababu hivi karibuni tutawaita mahakamani, ya itajulikana zaidi, kwa sababu siwezi kuongea sana sababu tayari jambo limeshakuwa limeingia kwenye vyombo vya sheria.
Chino mlimalizana, alilipia ama kuna namna tu mdogo wetu tumsamee maisha yaendelee?
Alilipia.
Kuna mchele alitoa.
Alitoa mchele kidogo, ingawa nilimpia nimeamua kusamehe tu, lakini kuna mchele kidogo alilipia, sio kihivi hivi yani.
Okay, kwa maana hiyo awe kimoro safi, aendelee na mipango yake. Akitaka collab kama mdogo wako huna noma.
Mimi sina noma naye, mimi sina noma naye. Mimi nilikuwa nataka tu niweke ni shape tu hivi vitu sometime hata kwa watu wengine waone kabisa kwamba kuna copyrights, kuna umuhimu wa kujua hakimiliki, hata wasanii wenyewe pia wajue haki zao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe kwenye mstari tu.
Bana Ferooz, mimi nikushukuru and all the best my brother.
Pamoja sana bro.